Iko valve ya kuingiza oil, iko na valve ya kuingisha nini? Maji. Haya, na kuna valve nyingine ya kutoa drainage ya nini? Ya oil ile iko excess. Iko na blower na iko na release ya kurelease hii na iko na release valve nyingine. Sasa kabla hujaanza mambo yote ya kuwasha boiler, kitu cha kwanza ni kucheki level ya nini? Ni kucheki level ya maji. Na ukicheki level ya maji uone level ya maji iko sawa, kitu ya kwanza ni kuangalia oil kama inafanya nini, inatiririka huko chini. Haya, kitu cha tatu uangalie kama blower inafanya nini, inafanya kazi. Ukitesti hiyo kila kitu uone iko sawa, hii iko sawa, hii iko sawa, na hizi gate valve zote zikuwa ziko wazi, zimefunguliwa, kwa sababu the moment unafunga hii huwezi jua nini ya maji, mahali gauge ya maji iko. Ukishamaliza hapo, uone kila kitu umefungulia gauge ile ya nini imefungwa, hii imefunguliwa, ile imefunguliwa. Sasa kabla hujaasha moto, kwanza uingie ndani kwa pasteurizer, uangalie pahali steam yako unataka iende, kama hiyo gate valve iko open, kama imefunguliwa, kwa sababu wakati utaasha hii boiler ianze kupeleka steam, utaweza kuwa umesahau na zimefunga, na wakati umefunga boiler itaki kuona pahali imefungiwa, itaweza leta madhara. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni uangalie huko ndani kumefanya nini, kumefunguliwa pahali unataka kupeleka nini steam. Ukishapeleka steam, sasa kuja washa moto. Tulisema moto inaashwa aje? Kitu ya kwanza unatiririsha nini oil kidogo wapi? Pale chini. Kisha ona oil yako inatiririka kidogo, sasa uongeze hata kama ni nini petroli kidogo uongeze pale, kisha uwashe. Wakati umeasha, ile release valve itakuwa imefungwa, hii itakuwa imefungwa na maji itakuwa imefanya nini? Imefungwa. Kila release valve imefungwa, ndio kusudi ile steam itatoka iende direct wapi? Huko ndani kwa factory. Sasa hapa umake sure imewaka kama dakika 5 au dakika 10. Kusudi ya ile iwake dakika 5 au dakika 10 ni ile oil iko pale inaingia ndani ipate nini? Ipate joto. Wakati imepata joto ifanye nini? Ianze kutoa steam. Wakati inatoa steam inakutana na nini? Na blower. Saa hiyo blower wakati umemaliza kama dakika 10 ndio unafungulia nini? Na unafungulia blower sasa. Inaanza kupuliza mo. Haya, kitu cha pili ujue kubalance nini? Oil. Oil ikuwe kidogo kulingana vile unaona inashoot wapi, na pale usifungulia yote, kwa sababu wakati inapumua ile blower inapiga sana, ndio moshi inakuwa mingi, na wakati inapiga nini kidogo ndio inakuwa na nini na kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo wakati umefika dakika 10 uone sasa imewaka, imeanza kuwaka. Sasa hii itaweza kuwa unaifunga au unaifanyia nini? Unaifungulia, unaifungulia. Sawa sawa. Unaifungulia au unafanya nini? Unaifunga. Lakini una make sure una minimize moto yako, una minimize moto yako. Ukitaka kuona moto ikiwa mingi unafungulia, ukitaka kuweka kidogo unaweka moto kidogo kidogo kulingana na vile wewe unataka. Kitu cha pili utaweza kuwa umefunga hapo, ndio wakati unaenda huko isikuwe imefanya nini, isikuwe unaenda huko moto itoke huku nje na ianze kushika nini. Sawa sawa. Haya, kutoka hapo ni twende ndani kwa factory sasa.
Nĩ wahinga harĩa?
Eh, hau na maĩ mũreke bado maĩ.
Horia kĩrĩa.
Oh, ni sasa. Sasa steam yetu inateremkia wapi? Inateremkia hapa sasa. Pale kuna gate valve ya kuzuia nini isiende wapi? Isiende pande ile product ya nini ya matunda. Sawa sawa. Hapa ukishafunga pale, umake sure hapa hizi moja yake imefanya nini? Imefunguliwa, either hii ya kwenda kwa pasteurizer 1 au hii ya kwenda kwa pasteurizer 2. Sawa sawa. Sasa ukiona zote ziko open, Sasa wewe ndio utajua kutoka pale imefungwa. Sasa hapo ndio wewe utajua selection yako ya pasteurizer 1 au 2 ile unakuwa unafanya. Ikiwa ni pasteurizer hii kubwa, sasa utafungulia gani? Ndio ufunge gani? Haya, kitu kingine usikawahi fungulia. Funga steam pahali inaenda kabla hujafungulia kule unataka iende. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni utafuta pahali steam inataka iende, ikiwa ni kwa zile pasteurizer ya matunda ya kwanza au ya pili ya VAT. Ujue sasa ikiwa ni hiyo inataka kwanza, unaenda unafungulia wapi? Huko. Na ikiwa ni hapa, ikiwa unataka pasteurizer hii ipate nini? Kwanza unakuja unafungulia wapi? Unafungulia hii. Ndio unarudi unakuja unafunga nini? Kitu ya kwanza ni ufungulie steam kule, ufungulie kule steam unataka kule inataka iende.
Iende.
Kitu ya kwanza ufungulie huko, ndio urudi ufunge kule ilikuwa ina. Tumeelewana hapo? Hiyo ndio trick ya kwanza. Ati kwanza ufungulie steam kule unataka iende, ndio ufunge kule ilikuwa Sasa pale tulikuwa tumefunga.
Inaenda.
Sasa hapa ziko open. Sasa ukiwa unataka kwenda hii kuja hapa, hii ndio utafungulia, ndio ufunge gani? Ufunge hii. Sasa ndio upande pale ufanye nini? Sasa pale haina shida kwa sababu ile tayari umefunga. Sasa ukitaka sasa tena isafiri iende huko, kitu ya kwanza ni uende wapi? Uende kwa ile pasteurizer 1 au 2 ile unataka iende, halafu ufungulie wapi? Ufungulie huko ndio ukuje sasa ufunge nini? Ufunge gani? Haya, twende kwa huko kwa matunda.
Wacha niulize.
Uliza swali.
Hizi zote mbili zinaweza tumia stimu mara wakati moja?
Itaweza tumia mara moja lakini itachukua muda. Itachukua muda, utaweza kufungulia hii moja na ufungulie hii.
Okay.
Tunasikia kuna steam bado inaenda huko. Kitu ile itafanya itachukua muda kwa sababu ikiwa hii ilikuwa inachukua dakika 45, hii itachukua karibu saa moja. Unaona itafanya nini?
Oh.
Lakini ukitaka kutumia zote kama wakati ile zilikuwa zinaenda zote mbili. Ilikuwa inaenda hata sasa kama ukiangalia itakuwa inaenda iko 50. Baya sasa twende kwa hiyo ingine.
Ukue uende kwanza.
Haya, kitu ingine kutoka hapa iko valve ya kwenda wapi? Kwa ile vat. Sawa sawa. Kwa hivyo kitu ya kwanza, wakati ulikuwa unataka kutuliagana pale, ikiwa unataka iende huko, huko ndio utafungulia, lakini ikiwa unataka ikuja hapa, utafungulia gani? Utafungulia hii ndio urudi uende ufunga wapi? Sasa hapa kuna junction nyingine ya valve. Kwa sababu ikiwa utaki iende huko, utakuja ufunge gani? Ufunge hii, ufungulie gani? Ufungulie hii. Ndio steam ikuje wapi? Ikuje hapa. Lakini ikiwa steam yako unataka iende huko, utafanya nini? Utaenda ufungulie pale, ndio steam ianze kuenda, ndio ukuje ufunge wapi? Ukuje hapa.
Kwa kwanza ufungulie huko.
Sasa kwanza ufungulie hapo. Kitu ya kwanza ni ufungulie kule steam unataka iende, ndio urudi ukuje kufunga steam pale ilikuwa inaenda.
Eh. Inaenda.
Tumeelewana hapo? Sasa ukitaka sasa ili kusafirisha kutoka hapa iende pale, uende ufungulie pale, ndio ukuje
Fungulie pale.
ufungulie pale. Na hapa iko valve mbili.
Funge hapo.
Unajua hapa ni valve ni ngapi? Kwa hivyo ufungulie ile iko chini na ufungulie gani? Ndio urudi ukuje ufanye nini?
Funge hapo.
Ufunge hapa. Nenda kwa hii. Kitu kingine, valve ukiwa unataka hapa steam ifanye nini? Ukiwa umefunga gani?
Yale ya mai.
Yale ya maji. Ukiwa umefunga hii na ile tumeagana, ndio namueleza kwanza mlikuwa mnafanya nini? Mnafunga. Tuliweka kusudi kuweka hivyo kwa sababu gani? Tuliweka hapo ndio hii steam inakuja hapa ifanye nini? Kama saa hii hii maji imefika hapa. Kwa sababu gani? Tumefungulia gani? Tumefungulia hii. Sasa hiyo maji inarudi inaenda na ile valve.
No.
Unaona? Lakini wakati the moment wakati umefungulia steam na iko pale, itakuwa inapiga nini?
Oh,
Itakuwa inapiga maji na ile steam, ndio mnasikia ile mgurumo inakuja.
ile mungurumo
Tumeelewana hapo? Ati kwanza mkitaka kuja hapa mfungulie wapi?
hapo.
Mfungulie pale, alafu muende mfungulie tena pale ya chini, mfanye nini?
Tufungue pale, tufunge pale, tufunge.
Kuna mtu ako na swali?
Hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi.
Kwa kuna mtu ana swali kutoka kwa boiler, kutoka kwa moto, kutoka wapi? Nieleze.
Hiyo ni rahisi.
Ukitaka kufunga, tuseme unataka kuzima boiler,
Sasa ukitaka kuzima boiler ni uende uzime nini? Oil kwanza, ndio oil iache kwenda wapi? Haya, kitu cha pili, ikiwa unataka moto sasa iishe, blower ufanye nini? Uzime blower. Sasa ile moto itakuwa inawaka hapo, itawaka moto kidogo, irudi ipoe. Haya, kitu kingine, ikiwa hutaki steam ikuje huku, either hapa, either kwa hii pasteurizer au zile pasteurizer mbili, unaenda kwa ile valve ya nyuma ile nilikueleza, una release hiyo steam inatoka kwa boiler.
Boiler.
Sasa ukitoa hiyo steam, hakuna steam itakuja wapi? Itakuja huku.
Oh, ile iko pande ile iko pande ile.
Tumeelewa? Ile iko pande ile.
Oh.
Unaililizia hapo, ukitaka steam hakuna pahali inataka. Ikiwa hutaki hapa au hapa au zile mbili, unaenda unafungia kwa hiyo release, unaifungulia. Sasa iko swali lingine? Kwa sababu trick ya ile boiler ni moja tu, isifungiliwe steam. Na ndio nimemweleza ukitaka steam pahali inataka iende, fungulia hapo ndio ukuje ufunge pahali na iko swali lingine?
Oh.
Iko swali lingine? Haya, asanteni.
Wambe ũhingũrĩre, wambe ũke ũhingũre gũkũ.
Eh, iko.
Nĩguo?
Eh.
Tuge atĩrĩrĩ, ũrenda kwambĩrĩria rĩu kũ.